Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine naenda kujibu maswali yangu, na hapa ni siku ambayo nimefanya steaming yangu ile ambayo nimeonyesha katika video iliyopita, ambayo nimeiposti video nilikuwa nafanya kwa vitendo. Sasa tazama nywele zangu zilivyojaa, yani zimekuwa zimerefuka, zimekuwa ni ndefu na zimejaa hatari, yani hadi zinauma kuchana. Hivi ndivyo zinavyoonekana. Hapa nimezichana tu, sijaingia saluni wala nini, kwa sababu zimejaa. Hata nikizibana yani napata tabu kwa sababu zimejaa mpaka zinauma. Ni nywele ambazo nimetumia steaming yangu ya asili ile niliyowaonyesha. Yani nywele zimejaa kiukweli, na siwezi kwenda saluni kwa sababu nimeweka steaming yangu itakaa ndani ya siku 3 ndipo nitakapoenda saluni kuingia kunyoosha. Naweza nikazinyoosha nywele zangu ili zipendeze zaidi na zirefuke zaidi. Hapa zimejaa kiukweli, zimejaa mpaka zinauma kuchana, yani zimejaa, zimekuwa ni za asili kwa ndani kwa sababu zimeshaota, unaona zimeota hivi. Nikienda kuzibodry zitarefuka zaidi na zaidi na zitanyooka vizuri sana. Naenda kujibu swali la wateja wengi wanaoniuliza wanaoweka dawa lakini wanahitaji kurudi katika nywele zao za asili, wanafanyaje? Tumia vitu vya asili ambavyo nimeelekeza tayari, itakusaidia nywele yako kurudi katika hali ya uasilia zaidi. Kwa mfano mimi nywele yangu hii ilikuwa na dawa, lakini sasa hivi nimeweka, sikuweka siku ambayo nimetulia nikasubiri kwamba ndio itarudi, hapana, kwa sababu nywele zangu zimekaa zina muda mrefu zina dawa, sio rahisi kurudi kwa haraka. Lakini kama ukitumia dawa umeweka leo, kesho ukashinda, kesho kutwa ukatumia steaming ya asili ambayo inahitaji kutoa ile dawa kurudi nywele yako original. Unatumia mayai, asali na mafuta ya castor oil. Unatumia kwa wiki mara mbili, ama na ndizi kama ukipata unaweza ukaongeza ukazisaga kwa pamoja, kisha ukachukua ule mchanganyiko ukaweka katika dawa, katika nywele zako ambazo zenye dawa. Unafanya hivyo kwa wiki mara 3. Hakika zitakuwa zimerudi nywele zako katika hali nzuri, kwa sababu ile dawa yote itaondolewa na vile vifaa vya steaming ni asili, ndio inarudi nywele yako katika hali ya kawaida kabisa ambayo unahitaji wewe, kwa mtu ambaye hahitaji nywele tena kuendelea kutia dawa. Hiyo ndo njia ambayo mimi naweza nikawaelezea, na ni njia nyepesi sana, unaweza ukaifanya nyumbani tu kwa nyumbani. Fanya steaming yako ya kienyeji, tumia steaming yako ya Rose, tumia mafuta yako ya Rose. Baada ya mimi kuosha nywele zangu, nimeosha kwa shampoo yangu ya Rose, na hapa nimepaka mafuta yangu ya Rose kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Nywele zimesimama kiukweli, yani da cheki, ukizichana hazibaki kwenye kitanda kwa sababu nimezinyoosha na nimezuia kukatika kwa kutumia vile vifaa ambavyo nimetumia: tangawizi, limao, mafuta ya Baby Johnson, mafuta ya nazi na yai na vidonge vya vitamini E. Hivyo vyote ni mchanganyiko ambao nimeweka katika nywele zangu, na nywele zangu zinaonekana bright, yani zinang'aa. Hapa ni yani ni nywele ambazo zinaonekana ni natural kwa sababu zimeota. Nikienda kuzibodry ni nywele zangu nikazilaza kwa nyuma, zinafika mgongoni. Hiyo si utani bali ni ukweli, kwa sababu nimetumia. Na steaming hii nitaifanya kwa wiki mara 2 kama nilivyoanzisha wiki hii kutumia steaming hiyo ya tangawizi, limao na vitu vingine ambavyo tayari nimeshaelezea. Nywele yangu nahitaji ijae kabisa na irudi katika uhalisia wa nywele ambayo haina dawa. Hivi siwezi nikaibana kwa sababu nywele inauma, imejaa mpaka niinyooshe ndio nipate mwanya wa kujaza. Jaza nywele yako, refusha nywele yako, ipende nywele yako, ing'alishe nywele yako iwe nyeusi kama hivi, unaona? Yaani unapata raha hata kama unasimama kwa wanawake. Mwanamke nywele kupendeza kwani kishingapi? Asanteni, hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie, kuwaeleza jinsi ya kurudisha nywele, kwa sababu watu wengi wameniuliza sana hilo swali, wanataka kurudi katika natural hair na kutumia Rose steaming na mafuta na shampoo. Karibuni sana, nawapenda. Ndio maana sijataka kumjibu moja moja katika simu, bali nimeamua kuweka wazi katika YouTube channel kwa sababu na wateja wangu wengi. Ndio hicho tu nilikuwa nataka kuwaonyesha siku ya leo. Asanteni, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Pia nitafute ambapo hujaelewa kwa namba hizo zinazoonekana hapo juu ya kioo. Asanteni sana, bye.